Kwamba leo tulikuwa tumefanya matembezi. Matembezi haya tumeshirikiana baina sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na wenzetu wa kanisa la KKKT Tanzania, ambao kupitia kanisa la KKKT wao kuna mradi ambao wanasimamia, mradi unaitwa kwa Marefu Yasiyo na Mwisho. Mradi ambao unapinga vitendo vyote vya ukatili na udhalilishaji, lakini pia katika kupinga zile ndoa za utotoni. Na hii zaidi tunasema kwamba Tanzania bara kwa sababu kuna tatizo kubwa la ndoa za utotoni. Kwa wenzetu hawa wanafanya kisa kufanya kwao, wakaona wasifanye Tanzania bara peke yake, waje shirikiana na Zanzibar. Kwa katika hizi siku 16 za wanaharakati za kupinga vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Kwa hiyo leo basi tukaamua tuandae katika miongoni mwa zile harakati za kufanya katika siku hizi, mojawapo basi iwe nayo ni hii ya leo, katika kufanya matembezi ambayo yana lengo lile lile la kuona kwamba tunapinga vitendo vyote vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na kwa watoto wote. Na hii tunasema maana kwamba kushirikiana nao hawa wenzetu, maana ni kuonyesha kwamba sisi Tanzania, maana bila kujali dini, labda taasisi ya dini ama taasisi gani, tunashirikiana pamoja serikali na wadau mbalimbali katika kuona tunapinga vitendo hivi. Na kawaida ni kwamba siku hizi tunakuwa tunaanza tarehe 25 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa Disemba, tarehe 25 ya Novemba mpaka tarehe 10 ya Disemba. Na sisi labda tulianza tarehe 25, tulizindua pale katika ukumbi wa polisi Ziwani, na kwa hiyo sasa tunasema muendelezo unaendelea. Kwa hiyo leo ilikuwa ni miongoni mwa hayo. Na tumeshirikisha hapa vikosi vya ulinzi na usalama vyote vya Zanzibar, lakini pia jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji wameshirikiana na sisi, lakini waratibu wetu wa wanawake na watoto, wajasiriamali, wanawake kutoka Chama cha Mapinduzi kupitia Umoja wa Wanawake wa Tanzania, ambao nao pia wamekuwa wakipinga vitendo hivi, na kuna mpaka kamati maalum ambayo inasimamia yani vitendo vya ukatili na udhalilishaji, ile kamati ambayo imeundwa na UWT Taifa na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wake. Kwa hiyo lengo ni katika hilo hilo, na kama ambavyo tunasema kila siku kauli mbiu zetu ni kwamba katika kuona kwamba tunasema ukatili na udhalilishaji sasa basi basi kwa mambo mengi. Na sisi wizara tumekuwa tunafanya harakati nyingi, miongoni mwao maana yake ni kwamba katika kuona kwamba tunazuia vitendo hivi, wanasema kwamba peke yetu hatuwezi kufanya, lazima tushirikiane na wadau wengine. Ndio maana tuna waratibu sisi katika shehia zote 388 za Zanzibar, kwa maana Unguja na Pemba. Waratibu hawa katika kila shehia lengo lake ni katika kuona kila linalofanyika ndani ya shehia maana linaanza kuonekana, ikiwemo kuzuia hivi vitendo vya ukatili na udhalilishaji kwa watoto, lakini na kwa wanawake kwa ujumla wake. Na nikisema watoto maana yake watoto wanawake na watoto wanaume. Lakini vile vile tunashirikiana na viongozi wa dini mbalimbali, kama dini ya Kiislamu ikiwemo dini ya Kikristo na wengine, tunashirikiana nao katika harakati hizi za kupinga vitendo hivi. Lakini pia tumekuwa tunashirikiana na vyama vya siasa kama vile nimetangulia kusema, tunashirikiana navyo yote ni katika kuona. Lakini vikosi vyetu kama dawati, tuna polisi ambao tunashirikiana nao kwenye masuala mazima ya dawati la polisi, ambao kupitia kwa kesi inavyotokezea tu basi lazima apite kwenye dawati. Lakini Wizara ya Afya tuna hivi vituo vya mkono kwa mkono ambavyo kesi yote inayotokezea lazima mtoto apelekwe, ama kama mtoto ama mtu mzima atakayekuwa, basi lazima apelekwe huko nako ili kuona kwamba kama vipimo anafanyiwa na mambo mengine yawe yanaendelea.
Naitwa Patricia Mwaikenda, nafanya kazi KKKT makao makuu Arusha. Ni kiongozi wa programu za kijamii ambazo zimekaza sana katika mambo matatu. Moja, ukatili wa kijinsia, kupambana nao, kutoa elimu, lakini zaidi sana kutoa uhamasishaji ili wananchi waweze kutokomeza katika nchi yetu. Ya pili ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu majanga ni mengi. Na la tatu ni kuboresha maisha ya Watanzania. Kanisa linafanya haya kwa sababu moja, mwanadamu yeyote ana mahitaji ya msingi kama binadamu. Anahitaji kuishi katika nchi hii akiwa na furaha, amani, akiwa amewezeshwa katika nyanja zote za kielimu. Kwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania linamhudumia mwanajamii au mtu kwa ujumla wake, kiroho na kimwili na kiakili. Ndio maana kuna taasisi za elimu, lakini kuna mahospitali, lakini pia kuna huduma hasa za kukuza uchumi katika nchi yetu. Na kupitia programu hii kanisa sasa linafikia wilaya 43, mikoa 10 katika nchi yetu, na huku Zanzibar ndo limeanza mwaka jana kupitia huu mradi wa Hapana Marefu Yasiyo na Mwisho. Programu hii kwa sasa ina miradi 7, na miradi hii iko ile ya kukuza uchumi, iko ya kupinga ukatili na kuhamasisha jamii, iko ya kutoa elimu, lakini iko pia ya kutoa afya. Kwa nini kanisa limejikita sasa katika hizi siku 16 za kupinga ukatili? Kwanza, linahusisha viongozi wa dini. Sisi sote hapa tumeona viongozi wa dini walipokuwa wapo hapa, lakini linashirikiana na serikali moja kwa moja kwa sababu ukatili wa kijinsia katika nchi yetu kutokuwepo inawezekana. Kwa maana hiyo, msisitizo mkubwa, watoto wa kike na wa kiume wapatiwe elimu.
Kwa sababu tusipopata elimu kama nchi, viongozi wa kesho tunapata wapi?
Ikiwa katika kuadhimisha miongoni mwa masiku 16 ya wanaharakati ya kupambana na ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto. Tunawashukuru nyote kwa kuhudhuria na tunawataka tuendelee kuungana katika mapambano haya ambayo hatuna budi kupambana nayo muda wote wa masaa 24, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe usiku, iwe alfajiri, kwa sababu wadhalilishaji na wanaofanya ukatili wanautumia muda huo wote wa masaa 24. Kwa hivyo na sisi tuko tayari kupambana na hao katika masaa yote 24. Nalotakiwa hapa ni kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ili achukue nafasi yake ya kuweza kuhutubia hadhara hii na kuweza kutuongoza zaidi juu ya namna gani tunaweza tukaendelea na mapambano haya dhidi ya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto.
Kwangu hauna nafasi. Nasema udhalilishaji kwangu sasa, udhalilishaji kwangu sasa. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Musa Salum Abdallah, ni katibu wa bodaboda wilaya mjini. Nipo hapa kuwapa ushuhuda vikosi vyote vilivyokuwepo hapa, wananchi wote mliokuwepo hapa, kwamba bodaboda ni kazi yangu, naipenda kazi yangu. Sisi bodaboda tupo rasmi, tumerasimishwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, tuifanye biashara hii kama kazi rasmi. Naomba niwatoe wasi, sisi bodaboda ndio mabalozi wa kwanza kupinga udhalilishaji kwa watoto, na tunafanya kwa ushahidi. Bodaboda sasa hivi ndio wa kwanza kusimama kumvusha mtoto wakati anavuka kwenda skuli. Kweli si kweli? Bodaboda ndio wa kwanza katika vituo vyetu vyote tulivyokuwa rasmi kupinga udhalilishaji juu ya wanawake na watoto. Kweli si kweli? Bodaboda oye! Ndugu mgeni rasmi, tupo hapa kuitetea bodaboda ambayo inatuhumiwa kwa makosa mbalimbali. Nawaambia hivi, bodaboda kuna aina mbili. Bodaboda kuna aina ngapi? Kuna aina mbili. Kuna bodaboda tuliokuwa rasmi ambao tumefuata vigezo vyote vya serikali pamoja na jumuiya yetu, na kuna wapanda pikipiki ambao utawaona hapo hawana sare yoyote, wamepanda pikipiki rangi nyeupe. Hawa sio rasmi. Waliokuwa rasmi utawaona wanapita na vikoti, wamevaa vizuri, wana leseni na tumepata mafunzo rasmi katika chuo cha Karume. Bodaboda oye! Maswala ya kutuambia kwamba bodaboda sio rasmi, hayo sisi hatutaki. Ukimwona umechukua bodaboda haina kikoti umedondoka naye, usije ukasema huyo bodaboda, huyo ni mpanda pikipiki, huyo ni mpanda bodaboda. Anayejitambua anakuwa na sare rasmi, anakuwa kapata mafunzo, na pia ni bodaboda ambaye anakuwa namba moja kupinga udhalilishaji juu ya wanawake na bodaboda. Kazi yangu naipenda kazi yangu. Sisi bodaboda tunaunga mkono, tupo hapa kuunga mkono wizara hii ya jinsia na watoto. Tupo pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na tunawaahidi kabisa kuanzia hii leo tutakapotoka hapa, sisi ndo mabalozi namba moja wa kupinga udhalilishaji. Udhalilishaji sasa, asante.